Naitwa Daniel Hando Due, diwani wa kata ya Gendabi.
Sawa, unaweza kutuelezea kwa uchache tukio hili ambalo limetokea na ukiwa kama diwani, kwa uchache tungetamani kufahamu.
Ni tukio la kutisha ambayo nafikiri vyombo vingi wanahabari na wewe umejionea leo.
Okay.
Imepoteza maisha ya Watanzania wengi, wakazi wengi wamepoteza nyumba zao na maisha yao, imegharimu roho za watu, imegharimu maisha ya watu kwa ujumla.
Okay.
Kama kuna jambo lingine ambalo hujaridhika nalo labda niambie, ila zaidi sana naomba nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay.
Amekuwa mfariji mkuu, amewatuliza Watanzania, amelichukulia jambo hilo kwa uzito. Hivi tunapozungumza, watu wetu wanategemea kupata makazi mapya eneo la Waret, kata ya Mogitu, kijiji cha Gidigamoda pale, na shughuli inaendelea. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru Mama Samia.